Nyayo za mpekuzi zimepekua mpaka eneo la Kijenge, na sehemu ambapo nimetia miguu yangu hapa ni Kijenge Mpya. Washiriki, viongozi wa kanisa wanao furaha ya kuona ya kwamba wanaitazamia Kijenge Mpya. Jengo litasimama katika viwanja hivi, na wale marafiki zetu wa nyuma huko nao kwa neema ya Mungu watakuwa wakiondolewa.
Kwa sasa hapa ninaposimama ni ndilo eneo la kanisa ambalo limenunuliwa mpaka sasa. Lina ukubwa wa square mita 1555, ambao nalo limesha gharimu karibu milioni 350 kupata eneo hili mnaloliona, ili tuweze kujenga hapo nyumba, yaani jengo la kanisa kubwa litakalomtukuza Mungu, lakini pia na miradi mingine ya kanisa ambayo inaweza kuingia hapo kwa ajili ya kuwezesha washiriki, lakini pia na jamii inayotuzunguka hapa kwetu.
Baada ya kuwa tumepanunua, tulivunja likawa ni eneo la wazi. Hii ni nyumba ambayo inamilikiwa na kanisa, ni sehemu ya juhudi ambazo zimefanyika. Kwa sababu ya namna ilivyo hatujaamua kuivunja, na hapa bado inatumiwa na watu kwa maana kwamba ni wapangaji wanaishi hapa, lakini kwa njozi ambayo tunayo, hii nyumba inaweza kavunjwa na ikafanywa kitu kingine tofauti.
Kuna nyakati ambapo mzazi anaadhibu mtoto wake nyumbani, lakini mtoto anakimbilia kwenye eneo la kanisa, au pengine anapiga kelele akiwa kwake, ambao ni kwenye ukingo kabisa wa kanisa, hata analazimika kupunguza usikivu na concentration ya ibada kuangalia adhabu inaendelea huku nje.
Tumetamani sasa tuwe na jengo zuri la kumtukuza Mungu, tutoke pembeni ya mto ambao kama mnapotazama tuko maeneo ya mtoni, na sasa tumefika mahali tunatamani kuwa na jengo zuri la kanisa maeneo ya barabara ya Kijenge, ambalo tutakuwa na kanisa na uwanja mzuri wa kumwabudu Mungu kwa ajili ya kuinua sasa heshima pia ya Kijenge.
Na ndio maana mbele yetu tunayo siku kubwa kabisa, siku nzuri, Kijenge Mpya Big Day, ambayo itakuwa tarehe 28 ya mwezi huu wa 10, na ninakualika rafiki wa kila upande wa nchi yetu na hata mlioko nje ya nchi kushiriki katika siku hii ya pekee. Unaweza kushiriki moja kwa moja kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Kijenge Media, lakini pia unaweza kuja kanisani, lakini unaweza ukashiriki kwa mchango wako kupitia akaunti yetu ya benki na akaunti zingine za M-Pesa na Airtel Money ambazo tunazo kwa ajili ya kuchangia mpango huu mkubwa wa upanuzi wa eneo la kanisa na ujenzi wa kanisa zuri kubwa na la kisasa linalomtukuza Mungu.
Mchango wako ni muhimu sana katika kufanikisha jambo hili. Ni kusihi utoe muda wako, mali zako, na pia uweze kushiriki wewe kwa namna yoyote utakayoweza. Kwenye runinga yako utaona namba yetu ya account ya Kijenge Mpya. Unaweza shiriki kwa njia ya M-Pesa, lipa namba, hata katika akaunti zetu za kibenki kwa ajili ya kufanikisha hili kama hutaweza kuwa karibu katika siku ya tukio.
Hivi ndivyo kanisa langu hufanya. Je, kanisa lako linafanyaje kuhakikisha ya kwamba hata maeneo ya kanisa yanakuwa bora, watu wanafikiwa, watu wanajihusisha, na hasa katika msimu huu ambapo tunasema pamoja na Mungu tunakwenda na tunajihusisha kujenga hata nyumba za ibada. Ulikuwa nami Kija Mpunzi, mzee wa nyayo za mpekuzi, ninaripoti kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kijenge. Wao wanasema Kijenge Mpya. Kuwa tayari tarehe 28 mwezi huu wa 10, mambo makubwa yanakwenda kutokea hapa. Zaidi ya milioni 327 zimemwagika hapa kuhakikisha eneo hili linakuwa tayari, na pengine tena zaidi ya mamia ya mamilioni yanatafutwa ili eneo hili liweze kuwa bora na nyumba ya Bwana iweze kuinuliwa kutoka eneo hili. Baki nasi, hii ni Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania.